Sura ya kwanza. Mangwasha yuko na wanawe katika kanisa fulani ambapo yeye na watu wa kabila lake la Waketwa wamekimbilia usalama baada ya kuchomewa nyumba zao katika mtaa wa Matango jijini Taria. Kuna fununu zinazosema kwamba pana watu fulani waliotaka kuitwaa ardhi ya Matango kwa nguvu. Inabainika pia kwamba mjini Taria kuna jamii mbili ambazo ni mahasimu wa tangu jadi, Wakule na Waketwa. Mtemi Lesulia, kiongozi wa nchi, anatoka katika jamii ya Wakule na anawachukia Waketwa. Lonare ni kiongozi wa Waketwa, lakini ana umaarufu mkubwa nchini kote, kwani katika uchaguzi mkuu uliopita alikuwa na sera bora zaidi. Hata hivyo, kabla ya kufanyika kwa uchaguzi, alitekwa nyara na Mtemi Lesulia kuchaguliwa bila kupingwa. Mangwasha anafanya kazi ya uhasibu katika afisi ya Chifu Mashabaha. Anajua kwamba Chifu Mashabaha, ambaye pia anawachukia Waketwa, anafanya mpango wa kuwadhulumu Waketwa. Kwa sababu hii, anapanga kumwona kiongozi wake Lonare ili kumweleza njama zinazopangwa dhidi ya watu wake. Juhudi za Mangwasha hata hivyo zinatatizwa na hali kwamba jamii haimdhamini mwanamke na anashangaa kama atasikilizwa. Anaamua atafanya tu walilokusudia liwe liwalo. Masuala makuu yanayojitokeza katika sura ya kwanza. Uhasama wa kikabila na kisiasa unajitokeza, kwani Waketwa wanabaguliwa na kupokwa haki zao za kumiliki ardhi na kuishi kwa amani. Waketwa wanalaumiwa hata kwa mambo ambayo hayako katika uwezo wa kibinadamu kudhibiti, kama vile maradhi sugu yanapowashinda madaktari. Kiongozi wa Waketwa Lonare ameepuka kifo mara nyingi, kifo kilichopangwa na Wakule. Ukabila ulioshamiri Matuo unawafanya Waketwa wengi kuwa katika tabaka la chini, huku wakiwa na viongozi wachache sana serikalini. Mfumo wa ubabe dume unawanyima wanawake nafasi ya kujiamini kama wahusika sawa katika jamii. Mwanamke asiyekuwa na cheo au pesa hawezi kusikilizwa. Ufisadi umeshamiri katika jamii. Ardhi ya Waketwa inapotwaliwa, Chifu Mashabaha anaangalia kando, kwani ameshapokea mulungula. Maudhui ya bidii yanajitokeza kupitia mhusika Mangwasha ambaye msimulizi anasema alifunzwa kuuambaa uvivu.